Ai, kiongozi kweli.
Mkubwa wa Gen Z. Mkubwa wa Gen Z.
Pikipiki watulie.
President to be. 2027 president. Yes.
Baba, enda na ya mbele. Mbele mbele.
2027 president.
Si ndio?
2027 president.
Wanaingia sasa. Sasa watu wanaingia.
2027 president. 2027 president. Ako hapa.
Sasa ukiangalia mambo ya university funding na vile imewekwa, mimi naomba kitu moja.
Ako hapa. Ako hapa. Karibu, karibu, karibu.
William Ruto vile aliamua akasema kwa akisukuma wabunge watoe ile pesa imewekwa kwa NGCDF. Viongozi wangu karibu sana, wadosi wangu welcome. Sasa ningesema ile design William Ruto anakasanga kamba kwa wabunge wakifanya mambo ya kupitisha vitu pale kwa parliament, tunamwomba atumie mfumo hiyo hiyo akase kamba mpaka hii pesa ya NGCDF ambaye pesa ziko ndani na pesa nyingine iko ndani itoke ingie kwa kikapu moja, watu wasome free hapa Kenya. Mimi ningetaka nitoe breakdown ya ile pesa ya bursaries yenye imekuwa allocation zote zenye vile iko ni pesa mingi. Ofisi inaitwa National Girl Affirmative Action for Women wamepatiwa 1 billion. Hawa women ndio unaona wanatembea na hiyo pesa. Ofisi ya Mheshimiwa Rais Presidency amepatiwa 3 billion. 2 minutes, 2 minutes tafadhali. Ofisi ya magavana wote 47 counties wamepatiwa 30 billion. Tukiweka hii pesa pamoja, wabunge wamepatiwa 20 billion. Tukiweka hii pesa yote pamoja to one financial kitty inakuwa ni 107 billion. Hiyo pesa zinatosha watoto waende shule bila pesa kweli? Sasa ndio naomba Mheshimiwa William Ruto na yeye akae gangari na hao wabunge. Hata ikifika mahali wa Kenya muamue mseme sasa kama ni kurudi kwa street mrudi tena mpaka wabunge warekebishe hii pesa mpaka itumike. Hata kama ni referendum ikiitwa, si mtakubali? Ndio education ikuwe free. Hii pesa inapotelea kwa mifuko ya girlfriends ya hawa wadosi. Ndio wanachukuanga hizi bursaries. Nikiwachia hapo sababu wadosi wangu wameingia na masaa hakuna, ningemaliza ya mwisho ya kusema asante sana na wadosi wangu karibu.